Hebu sema maneno haya, sema: Bwana Yesu, niko mbele zako, ninakusihi Bwana, kwa rehema zako ukanipe nafasi katika ufalme wako siku ile itakapofika, nitakaposimama mbele za kiti chako keupe kikubwa cha hukumu.
Bwana Yesu,
Bwana Yesu, nijalie neema ya kutoka mahali hapa kwa ushindi, hata tone la dhambi lisionekane ndani yangu. Bwana Yesu, nisaidie kupitia Roho wako Mtakatifu niweze kushinda katika dunia hii iliyojaa uovu. Bwana Yesu, nisaidie kwa uweza wako, nitetee kwa neema yako, niimarishe kwa rehema zako, nipe kibali cha kutembea mbele zako kwa ujasiri. Bwana Yesu, asante kwa kuwa wewe ni mwema. Asante Roho Mtakatifu kwa uaminifu wako. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth nimeomba na kushukuru. Amen. Shangilie Bwana tu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine nzuri ni siku nyingine nzuri inayopendeza mbele za Bwana. Ametupa watoto wake tuweze kukaa mbele zake. Neema ya Mungu itoshe siku ya leo. Yeah. Neema ya Mungu itoshe siku ya leo. Basi tuweze kuyasikia maneno ya Mungu kama alivyokusudia kutusikizisha siku ya leo. Nimesikia maumivu sana ndani yangu. Nimeuona moyo wa Mungu uliobeba maumivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tutakwenda kusema kwa kifupi. Leo ni Jumanne, ni siku ya maombi. Ikimaliza Stefano utakuwa umejiandaa kwa ajili ya kuja kuongoza maombi. Tutakwenda kujifunza kwa sehemu ndogo ama kwa jinsi ambavyo Bwana atakavyotuwezesha kuhusiana na uovu nyemelezi. Kuna kitu Bwana anataka kutukumbusha. Kuna kitu Bwana anataka kutukumbusha katika maisha yetu ya wokovu. Ni kawaida ya kibinadamu mtu hata kama ni nguo mpya, ikiwa mpya itaangaliwa, we mtu utapita unaiangalia hivi na hivi, lakini baada ya muda fulani unaizoea. Kwa hiyo kuna kitu ambacho Bwana ametaka atukumbushe na ni muhimu kukumbushwa, kwa sababu kuna uovu ama kuna dhambi ambazo huwa zinatunyemelea na zinapotunyemelea hatuzioni na hatujui. Tunakuja kujikuta tuko kwenye matokeo ya uovu ama maovu hayo kutunyemelea, na matokeo hayo yanaweza yakatufikisha mahali ambapo sio pazuri. Kwa hiyo neema Mungu itutoshe hata saa hii anaposema nasi. Uovu nyemelezi. Uovu nyemelezi ndio unaozaa dhambi ile inayosemwa ikuzingao kwa upesi, inakusonga songa, inakusogelea, hivyo kuharas kwa upesi na kusogelea kwa haraka. Bila uovu kukunyemelea, dhambi haiwezi kukusogelea. Kinachoanza kinaanza uovu, unaanza kufanya kazi yake ya kutafuta mbinu na namna ya kunyemelea mahali, na kisha kunyemelea, basi dhambi Inachukua nafasi yake kwa ajili ya kuingia kwenye utekelezaji. Dhambi haina nguvu katika kutekeleza matakwa yake kabla ya uovu hauja kunyemelea. Kwa sababu uovu niseme ni himaya. Hii mbona iko juu sana? Hebu ipunguze kidogo. Uovu tuseme ni himaya. Rudisha kidogo. Sauti umepeleka mpaka mwisho sauti yenyewe. Okay. Uovu ni himaya inayolinda na inayotunza, inayohifadhi na inayoachilia, inayolinda, inayotunza, inayohifadhi na inayoachilia. Kwa hiyo uovu ni himaya, mahali ambapo vitu vinakaa humo ndani ili viweze kuachiliwa kwa ajili ya kwenda kutenda na kutekeleza kazi zake. Ndio maana uovu ukimnyemelea mtu, dhambi lazima itainuka ndani ya mtu. Kwamba uovu unapomnyemelea mtu, unatengeneza mazingira ya kumweka yule mtu kwenye himaya hiyo, ili akishakaa kwenye himaya hiyo ama akifika katika himaya hiyo, basi dhambi inaweza ikajiinua sasa na kuanza kutenda kazi kwa urahisi, haihitaji kazi tena. Kwa hiyo uovu unanyemelea, ndiyo ukishanyemelea inazaa dhambi, dhambi ambayo itaanza kukuzinga sasa, kukuzunguka, kukuzingira, kukugasi, kukushikilia, yani itakuwa dhambi kugeuka hivi unaiona, yani itaanza kukuharas kwenye ufahamu wako, kwenye akili yako. Ukigeuka hivi unaiwaza, ukigeuka hivi una hivi, ukigeuka hivi na yani inakusumbua. Inakusumbua, inataka nini? Inataka itekelezwe. Kwa hiyo dhambi sasa inaanza kuchukua nafasi yake ndani ya mtu kwa ajili ya kutaka kutekelezwa. Kwa hiyo unaanza kuona kwamba ni kama vile unaanza kuona kwamba mazingira yako na hali yako yako katika harufu ya dhambi. Kwamba mtu unaweza usijue, lakini unajikuta kwamba aina fulani ya maisha ama ya jinsi ambavyo ulivyokuwa unaanza kuiona haipo tena, kwa sababu sasa ushahamishwa katika himaya fulani, ukaingizwa katika himaya fulani ambayo ndio ya uovu. Kwa hiyo sasa unapokuwa ushaingizwa pale, chochote, harufu yoyote inayokuja inanukia uovu. Ukisogea ukaenda kukaa karibu ya nyumba inayopika pilau, hata ukafunga pua vipi, ile harufu itakuja tu. Yaani ukizunguka hivi hiyo, ukizunguka, huna lazima kukaa mule ndani ya nyumba hiyo. Hata ukikaa kama hivi tuko hapa nje, alafu nyumba hiyo wanapika pilau, harufu itapenya, itakuja huko. Kwa hiyo inakuwa sasa harufu yoyote ambayo unaisikia inakuwa inanuka dhambi. Amin, uovu. Na uovu ni harufu, ina harufu mbaya. Uovu unabeba harufu mbaya. Uovu unabeba harufu mbaya. Uovu unabeba harufu mbaya kiasi cha kuweza kumfanya mtu akatapika, anayejua uovu ni nini. Kwa hiyo dhambi inapokuwa imepata nafasi sasa ya kumsogelea mtu hivyo na kumgasigasi na kumgasi, yani na kusumbua, ukigeuka hivi unaona hiyo, ukigeuka hivi unaona hiyo, ukigeuka hivi unaona hiyo. Yani tena shetani anaweza akawa anakupeleka mpaka kwenye maeneo hayo karibu na watu wa aina hiyo. Yani kila kitu chako kinakuwa kinasogea sogea karibu na hii. Dada mmoja akaniambia anahitaji ushauri. Nikamuuliza ushauri wa nini, akanielezea. Alivyonielezea ikawa inahusu jinsi ambavyo alivyolisikia neno akabadilika. Sasa ameanza kuweka mashaka katika badiliko lake. Kwa hiyo akikaa Anaona kwamba sasa sijui nimekosea, sijui nimepotea, kwa hiyo akawa kama vile amechanganyikiwa. Sasa kilichomfanya asikie hali hiyo ni kwa sababu alikuwa katika, yani alikuwa tayari ashaingia huyu uovu, alikuwa ameshamnyemelea, na ilitumika vitu, watu, mpaka uovu ukamnyemelea. Ukafika mahali ambapo sasa kila kilala kiinuka anaona uovu, kila kiokevu anaona uovu, akiwaza hivi anaona. Kwa hiyo akabaki yuko hapo anazunguka hapo, akasikia kuchanganyikiwa. Na hiyo ndio hali ambayo kanisa iko nayo leo. Hali yoyote ambayo kanisa iko nayo leo ya kuchanganyikiwa, yaani nikisema kuchanganyikiwa sio kuwa na wazimu, ya kuwa na hali ya sintofahamu katika nafsi, akili, ni kama vile mtu haelewi kitu, yani anaelewa kitu alafu tena hakielewi. Uko kama vile unaelewa lakini huelewi. Uko kama vile unakubali lakini hukubali. Uko kama vile unaona lakini unaona huoni. Unakuwa katika hali ambayo inaitwa mashaka. Mashaka, mashaka. Kwa sababu unakuwa kama vile ndio naona lakini kama vile sioni. Kama vile nataka lakini kama vile sitaki. Kama vile sijui nini lakini sijui nini. Sasa unakuwa uko kwenye mashaka, huelewi uko wapi. Sasa hiyo ndio hali ambayo uovu inamfanya mtu. Kwa hiyo huyo mtu akawa katika hali hiyo. Ndio sasa alipokuja kunielezea, mimi nikamwambia bwana, alinielezea tu vitu vingi, ndo akanielezea, nikamuuliza sasa hiyo hali ilikuwaje, akaelezea, akaelezea, nikamwambia basi shida yako iko hapo. Umekaa katikati ya watu wa aina hii ambao wametengeneza mazingira, uovu ukaanza kukunyemelea. Na uovu ulipopata nafasi kwa sababu ulikaa katikati. Ndio maana Biblia inasema katika Zaburi sura ile ya kwanza kwamba msikae katikati ya wenye, ya msikae kwenye baraza la mizaha. Kwa hiyo ukikaa katikati ya watu hao lazima utachanganyikiwa, hata kama ulikuwa ushaenda ukapiga, yani hata kama kiroho ulikuwa ushaenda ukapiga hatua ukaenda mbali, naweka utangulizi. Hata kama kiroho ulikuwa ushapiga hatua ukaenda mbali sana na ukawa na ufahamu mzuri na ukasikia kabisa ndani yako Roho amejaa kwa wingi ndani yako, ukishakaa katikati ya watu ambao wa aina hiyo ambayo wamebeba uovu ndani yao, ule uovu ulioko ndani yao utakunyemelea. Ndio maana Biblia inasema kwamba tokeni kati yao mkatengwe nao, kwa sababu ndivyo uovu unavyonyemelea. Ndio maana nikasema kwamba uovu ni hemaya. Kwa hiyo unapokaa katikati ya mtu mwovu, umeingia katika hemaya ya uovu. Na ukiingia katika hemaya ya uovu, sasa yule ambaye ndio mmiliki wa hemaya hiyo lazima atajua ama atafanya kitu kwa ajili yako. Na dhambi, kama nilivyosema pale mwanzo, dhambi itaanza kuinuka kutaka kutenda. Na dhambi ikitaka, wakati dhambi inabisha mlango, inataka kufunguliwa, ndipo pale mtu yuko katika hali ya mashaka ya kutokuelewa, kwa sababu dhambi anagonga, anataka kuingia. Sasa na huku unaona kama vile vitu vinakuchanganya, kama vile unaona kwamba ndio ni sawa, hii ya Mungu ndio sawa, lakini unasikia kama vile mashaka, maswali, wasiwasi, kutokuamini, kutokuelewa. Unafika mahali unaona kama vile sijui kama hivi ndivyo ilivyo, sijui kama sivyo, alafu unaanza kuuliza maswali mengi. Sasa mimi nikamwambia tatizo ni hilo, tatizo ni hilo. Nikaona kama vile amechanganyikiwa akili kwa sura hii ambayo ninayoieleza, kwa sababu niliona kabisa kwamba huyu asipopata msaada wa haraka, pamoja na kwamba tabaki ndani ya wokovu, lakini hapo aliko tayari ashaanza kuteremka. Ndio sura niliyoiona, ashaanza kuteremka na kuporomoka. Anatakiwa apate mtu atakayeweza kumgeuza kutoka kule anakoelekea ageukie upande huu, ili asione tena yale mazingira ambayo tayari yako mbele yake anayaona. Maanake yale ndiyo yanayokupeleka na kukushusha chini na kukupeleka. Ukishachukua nafasi yake, dhambi itakusumbua, ninakwambia hautalala. Unabaki kujiuliza maswali, unahangaika nini ndani yako? Wewe umeokoka, chukue mathalan, umeokoka miaka 5, hata kama ni mwaka, hata kama ni miezi 6. Ulimwamini Yesu.
Ndio ukampa Yesu maisha yako. Eti umekaa naye, baada ya miezi kadhaa unaanza kuwa na mashaka eti huelewi tena ni kitu gani. Kwa sababu tayari mtu huyo, yani jibu lako leo ndio hilo. Hata hiyo hali ukiiona kwako, ushaingia kwenye himaya ya uovu. Yaani hiyo ni kwamba utafuta unavyoweza uondoke hapo. Huhitaji kutafuta majibu ya maswali unayojiuliza. Ni wewe unatakiwa ufanye jitihada ya kuondoka hapo. Kwa sababu jibu lolote ambalo utakalolipata, sana sana neema ya Mungu itoshe uweze kupata mtu mwingine huku ambaye ni wa upande wa pili aweze kusaidia. Kinyume na hapo unaporomoka. Sasa huyo mama alipata, huyu akasema hivi, huyu akasema hivi, huyu akasema hivi, akasema hivi, wakamchanganya akili, akaona kama yale wanaosema ndio sahihi kabisa. Eti anaenda kuomba, anamuuliza Mungu, hivi mimi nimekosea ama sijakosea? Wewe unaenda kumuuliza Mungu kwenye amri zake ameshaziweka na ziko kwenye Biblia. Unaenda kukaa chini kwenye maombi, unaenda kumuuliza Mungu kwamba ni kweli hii, ni kweli hii, kama watu wanavyouliza na leo. Na mtu anauliza kwamba sijui Mungu umeniita kweli nikutumikie nini? Siku zote huwa anasema alishaandika kwenye Mathayo 28, enendeni. Wewe unaenda kufunga na kuomba eti Mungu akwambie sijui afanye nini afanye nini. Ni ufalme wa mtu unatafutwa kujengwa pale. Kwa hiyo anataka Mungu aseme naye katika ile hali anayosikia yeye na anayotaka yeye. Na mtu ukienda kwenye maombi ya namna hiyo Mungu asemi, shetani ndio huwa anasema. Sijui kama unanielewa. Mungu anazungumza wakati mtu amechukua hatua. Unapokuwa umeichukua hatua ukiwa kwenye kutekeleza, yeye ndio anaanzaga kusema huko. Lakini wakati umekaa eti unamsubiri aseme kwamba sio unaenda njia gani, atakwambia uende njia gani. Na alishasema mwende mkaitangaze injili. Alishasema mwende mkahubiri. Alishasema kawafanyeni mataifa wawe wanafunzi. Alishasema mkawafundishe. Ashasema, ashasema, ashasema. Alafu unataka aseme sasa hivi. Si mnajua Mungu haumbi mara mbili. Alimaliza, yeye alimaliza kazi. Na Yesu hafanyi mara mbili. Hatoi maagizo mara mbili, ndio alimaliza hapo. Kilichobakia kwetu ni kutekeleza. Ni kutekeleza kile ambacho tunatakiwa. Sasa ni sura hiyo ambayo najaribu, nimetolea mfano huko. Ni sura hiyo ambayo inayoonyesha. Kwa hiyo sasa unapouliza maswali ama mtu anapouliza maswali, swali lolote analouliza mtu akiwa kwenye hali ya namna hiyo, shetani ndio huinuka kujibu ili kumtengenezea mazingira ya utulivu katika ile hali ambayo alionayo, asirudi huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kwamba uovu ukishamnyemelea mtu, dhambi inamkamata na kumganda. Sasa dhambi sasa ndio inamkamata mtu, kwa sababu pale inabisha, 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 unasikia kuchanganyikiwa, kuchanganyikiwa, mwisho wa kwisha unajikuta tu ushaangukia mahali pabaya. Kwa hiyo dhambi sasa inamkamata yule mtu, na ikikukamata haikuachii, inakuganda. Hizo ndio zile dhambi zinazozinga kwa upesi. Naanzia mbali sasa, neema Mungu initoshe. Nilifikiri nitasema leo peke yake, naona sasa hii nitaweka tu utangulizi leo. Ikisha kukamata hiyo dhambi sasa, ina maana sasa inakuganda, na ikikuganda sasa ndio mtu sasa, huko tutakuja kuangalia huko pembeni, lakini katika kusema hili ama kuelezea hili, ndio mtu anafika mahali na kujikuta. Mimi nataka kuzigrade, nataka kuziwekea matabaka, japo kwa Mungu hazina matabaka, lakini nataka kuziwekea matabaka kibinadamu. Ndipo mtu unakuta kwamba haendi kufanya zinaa, haendi kutafuta mwanamke wala mwanamume, haendi kuiba, kuvunja benki ili aweze kuiba, hatafanya kitu chochote ambacho ni kikubwa. Lakini mtu huyu akidondoka leo, mtu huyo mbingu haingii. Kwa nini? Kwa sababu ya hizi dhambi ninazosema sasa. Ndio nataka tutazungumza habari ya hizo dhambi. Somo langu limesimama katika hilo kwa sababu Bwana ametaka tukumbushwe kwamba dhambi inamzinga mtu, inamsogelea pale, imekusumbua, ikakuchanganya, ikakuchanganya, mwisho ukasema wewe nakufungulia mlango. Sasa ulipoifungulia ikaingia, ndio anasema aha, asante, nimeingia. Kwa hiyo sasa anasema hapa anaanza kutengeneza mazingira ya makao. Anatengeneza mazingira ya makao ambayo ndio atakaa. Akisha kuganda, utakuwa na dhambi nyingi sana ndogo ndogo ambazo tutakuja kupita kwenye hizo moja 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 mpaka tutafika. Sasa mimi sijui nitamaliza lini. Neema Mungu itoshe tu, lakini neema itatosha. Amen. Kwa hiyo unaenda unajikuta kwamba sasa unabaki na dhambi ambazo sasa uko kwenye himaya. Kumbuka nimesema uovu ni himaya. Kwa hiyo uovu nikisema ni himaya, kwa sababu uovu ndio shetani. Ukisikia neno shetani, shetani maana yake ni uovu. Kwa hiyo wewe sasa uko ndani ya ile himaya. Kwa sababu Lusiferi jina lake ni Ibilisi.
Shetani maanake ni ile tabia yake ndio shetani. Kwa hiyo sasa ni himaya ambayo ikimkamata mtu inamuingiza katika kifungo cha ndani ya ufalme wa Ibilisi. Kwa hiyo sasa wakati huo ambapo ile hali ile dhambi imenisonga, imenikamata, ganda ndani yangu, ikigandana na mimi inakuwa kama kupe. Mimi unajua mdudu kupe mimi simjui yukoje, lakini nasikiaga tu kupe akikuganda atoki. Sijui hata sura yake ikoje, lakini nasikiaga hivyo. Si ndio hivyo jamani? Kupe akikuganda atoki. Kwa hiyo sasa sio kama mdudu mwingine tu utafanya tu hivi alafu kisha aende. Kwa hiyo dhambi hizo ambazo ndo nazungumzia sasa, hautafanya hivi alafu zikaondoka. Hautaenda kwa rasharasha alafu zikaondoka, kwa sababu ni dhambi ambazo ni ndogo na ni za kawaida, lakini zinajenga mazoea. Na zikishajenga mazoea, kuondoka ni ngumu. Na watu wengi niseme, na watu wengi niseme, niseme na niseme na kanisa, niseme na niseme na watu, niseme na ulimwengu. Kuzimu kumejaa watu kwa ajili ya hichi nasema na wewe leo. Watu ambao hawakudhania na hawakufikiria, watu ambao walijifariji na vitu fulani fulani ambavyo walifikiria ndivyo ambavyo ilivyo, lakini nasema na wewe ya kwamba dhambi ikikuganda hautajua kwamba unatembea nayo, kwa sababu inakuwa imepata makao, imekaa. Utafanya yote unaoweza kuyafanya, na kuhubiri haina maana ya kwamba nina kibali kwa Mungu. Mungu kusema na mimi kwa njia ya ndoto ama maono haina maana nina kibali kwa Mungu. Mungu kunitumia anaweza kanitumia anavyoweza, lakini haina maana nina kibali kwa Mungu. Kibali cha kuingia haina maana ninacho. Kibali cha kuingia kinataka kusiwepo na dhambi iliyogandamana na wewe. Kutumika ni sawa, kwa sababu ina sehemu yake. Tutakwenda hatua kwa hatua, ina sehemu yake. Lakini siku moja nilisema, sijui ni wapi, kama ni kwenye darasa na nikasema kwamba hata hiyo taji nitaipataje nisipovuka nikaingia? Ambapo watu wengi leo wamefikiria ya kwamba kwa sababu ninamtumikia Mungu basi mbingu nitaingia. Hatuingii mbinguni kwa sababu tumemtumikia Mungu. Tunaingia mbinguni kwa sababu dhambi haijagandamana na sisi. Dhambi, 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 dhambi haijagandamana na sisi. Dhambi inakuwa sasa inamkamata mtu na kumganda, na ikisha niganda sasa ndiposa inakuwa ngumu hiyo dhambi kuachana na mimi. Kwa hiyo tukisikia kwamba sijui imekuzinga dhambi kuzinga, kwenye kitabu cha Waebrania, hebu twende hapo. Waebrania sura ya nafikiri 12. Waebrania sura ya 12 mstari nafikiri wa kwanza, sura ya 12. Nitaanza mstari wa kwanza. Anasema mstari wa kwanza, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi. Kila mzigo, mzigo nini? Mzito. Dhambi huwa inaweka mafurushi ndani ya mtu, inajaza vitu ndani ya mtu, inajaza, ikishatengeneza makao pale ambapo imenisumbua ikanihangaisha, inataka kuingia, jamani, mimi hapa hele niingize. Akiona usikii naleta nachanganya kichwa chako tena, jamani, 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 una mpaka namfungulia mlango. Akishaingia ndani, Ataleta kitanda, ataleta kiti, ataleta meza ya kulia chakula, ataleta vyombo vya kupikia jikoni, ataleta vitu vya yeye kuishi navyo hapo, ili aweze kuifanya kazi yake vizuri, kwa sababu inakuwa sasa ni hemani. Kwa anasema na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Tuna mashindano yaliyowekwa mbele yetu, na hatuwezi kukimbia katika hiyo race kama dhambi imeganda kwangu. Hata nikafanya nini leo, hatuwezi kwenda. Kanisa linakosa mwendo, kanisa linashindwa kwenda, kanisa linabaki linazunguka jangwani kwa sababu kuna mizigo ambayo iko imekaa ndani kule. Kuna mtu ameweka vitu kwenye nyumba na vitu hivyo nyumba imejaa. Kwa sasa, ama kuna vitu ambavyo nimebeba mimi ndani yangu. Kwa hiyo nafasi ya mimi ama uwezo ama wepesi wa mimi wa kukimbia sina. Kwenye nyumba vitu vikijaa ndani, huyo dhambi mwenyewe kaleta makorokoro yake kajaza humo ndani. Sasa nani tena ataweza kujaza kitu? Hata ukitaka kupita huwezi pita. Hata ukisema unakaa ndani ya ibada unataka kumpendeza Mungu, kuna vitu vimejaa tayari na vile vitu vina mwenyeji. Na hata mimi nikitafuta namna gani ya kutaka kupita angalau basi, ngoja nimechukua hichi leo, nimefundishwa hiki, ngoja nibebe basi nikitafutie mahali pa kuweka, hakiwezi kupata mahali pa kukaa kwa sababu nyumba imejaa. Na hiyo ndio unakuta ndio sababu ya kwamba watu wengi wanakuja tu kanisani kama kutimiza wajibu, na hiyo hali inaenda, hakuna seriousness, hakuna ile kumaanisha ndani ya mtu. Na kwa sababu hakuna kumaanisha ndani ya mtu, unakuta mtu huyu leo atakuwa yuko vizuri, anashangilia, yani nikisema kushangilia kwamba ana nguvu ya mwendo, ana nguvu na anasikia neno likija, anasikia, yani anakuwa yuko vizuri, kesho na kesho kutwa baada, yani anakuwa kwenye mawimbi mawimbi mawimbi, hawezi kutoka tangu nyuma akawa anaenda akipanda, atafika mahali atadondoka, hata sio kudondoka, atapoa, atashuka chini, alafu aanze tena, arudi tena, aanze kutiwa nguvu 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 nguvu. Huo ndio wokovu ambaye tunao leo, na huo sasa umepeleka watu wengi sana kuzimu. Watu wengi wanasubiri kitu ambacho nafasi hiyo haipo tena. Baba mmoja akatoa ushuhuda akasema alichukuliwa kwa sababu akaenda kuonyeshwa mbinguni. Sasa akaonyeshwa kwenye hukumu, wakati watu wanaenda kwenye hukumu, alipofika hapo, kabla hajafika aliitwa mtu. Alivyoitwa, yani jina, ndio sasa wanaenda sasa, kila mtu alivyoitwa, anasema yani wewe kabla hata kama umesimama nyuma maili ngapi, lakini jina lako likiitwa tu na Bwana, malaika yule ambaye anayehusika, utajikuta tu umesimama pale mbele. Maana kule vitu ni automatic, sio kama hapo watu sijui nipisheni sijui na ni automatic, jina linaitwa na umefika pale. Aliposimama pale mbele, sasa kwenye screen siko hapo inaonyesha sasa mambo yake, anaenda, alikuwa ni mtumishi wa Mungu, ameenda vizuri, anaonekana, yani kila kitu kinaonekana clear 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 clear. Mwisho pakaonekana kama kadoa fulani kadogo kadogo, kama kangipo kaeka hapa, si ajabu, sijui kama nyinyi mnakaona. Mnakaona? Sasa haka ni kakubwa, kama mnakaona mkiwa huko mbali. Kakaanza kujitokeza kadogo kadogo, kana jinsi ambavyo ni sasa ile dhambi inakuja sasa. Inaenda inasogea inasogea inasogea, inaposogea inaendelea kuonekana kwa uwazi. Inaenda ikionekana kwa uwazi, inaenda ikionekana kwa uwazi, mpaka ilipokuja kuonekana vizuri kwenye screen ikaonyesha hasira. Yaani inajitambulisha hasira. Malaika akamuuliza yule mtumishi, wewe kazi umeifanya vizuri, alifanya kazi ya Mungu vizuri. Yaani screen ilikuwa nyeupe, hakuna kitu kinaonekana, hakuna dosari inaonekana. Umesimama kwenye kazi vizuri, umekaa mbele za Mungu kwa uaminifu, umeruhusuje doa kama hili ukafika nalo hapa? Anasema nisamehe, samehe.
Msamaha ulitakiwa uombe ukiwa huko, yani hapa duniani, sio hapa. Sasa alipoona kama vile ndio haelewi, kama vile hakuna msamaha tena, sijui akili narudi, sijui ndio nini. Ndio akasema sio mimi, ni shetani amenifanya nikafanya hayo. Akaambiwa, umesemaje? Ni shetani alinifanya, ni shetani alikufanya hivyo. Yaani sijui alifikiria kwamba shetani hataweza kutokea katika uwepo wa Bwana ama katika maeneo hayo ya mbingu. Akashangaa. Shetani anapiga kikao na Mungu. Akashangaa. Shetani huyo ametokea. Aliitwa akatokea. Shetani akaulizwa, unamjua huyu mtu? Akasema namjua sana, tena ameharibu sana kazi zangu huyu. Ameharibu kazi zangu sana, ninamjua sana. Wewe ndio uliomfanya asinini, yani awe na hasira, asitubie hasira. Akasema mimi. Akamwambia, ya wewe bwana, si unaona leo nimevaa, amevaa nguo rangi, yani ile nguo sasa alikuwa amevaa siku, akasema naomba uniambie siku hiyo nilipokuja kukuzuia usitubu dhambi hii, nilikuwa nimevaa nguo rangi gani? Hana cha kusema. Kwa sababu gani nasema? Nimesema uovu ni himaya. Alafu sasa dhambi inainuka ili iweze kupiga hodi kwako, uikaribishe, itengeneze mazingira kwako, iweke hifadhi yake na vitu vyake ndani. Ndiposa iwe inakushawishi wewe kuyafanya haya. Sasa ukija ukiinuka ukasema kwamba ni shetani alinifanya kufanya hivyo, atasimama kama shahidi siku hiyo kwamba sio